Acha nifunue kidogo kuhusu wachawi. Mchawi ambaye anaishi Kamenge mfano na mwenye anaishi Mtakura wanajuana. Ni nguvu ndo zinawaunganisha katika ufalme wa giza. Kuna nguvu ambazo zinaunganisha mtu na mtu fulani.
Umurozi wo mu Kamenge n'uwo mu Bwiza bahuzwa n'inkomezi z'umwiza bakoreramwo.
N'umubwiza z'umwiza hamwe
Ya.
barashobora kuba abajuani katika maisha ya kawaida, lakini katika maisha ya ulimwengu wa giza wanajuana.
Bakunzi ba Arimaso TV, iki kintu kirakomeye cyane, ariko kandi kirababaje ku rugezo rw'uko abakozi b'Imana, uwo mu Kamenge, uwo mw'ijabe canke uwo mu Rumonge n'uwahehe, urashobora gusanga batazinanye kandi bose ari abakozi b'Imana.
Ego b'Imana
Ariko uyu munsi umurozi w'Igitega n'umurozi w'i Bujumbura bakamenyana bifatanye n'imbaraga z'umwiza bagenderamo.
n'Ubujumbura same same urese kandi agasaba ingomezi ziva mu Gitega zikamanuka Bujumbura kugira zimufashe gutera uyo muntu.
Yani anaomba renfort, lakini leo pastere wa Bwiza hawezi akaomba renfort pastere wa Nyakabiga.
Anaomba renfort, aweze akaomba renfort. Voilà. Musa wakati anaenda kwenda kupambana na waprofete wa Bali, 450 profete Bali, walikuwa wanaomba miungu. Na si kwamba ile wakati ile miungu haikuwa inafanya kazi. Maana wakati Musa au tunani tuseme Musa wakati walimtuma kwenda mbele ya Farao, Mungu alimwambia nitakufanya we Musa kuwa Mungu. Lakini wakati Musa alienda kupambana na wale waprofete ya wale wanabii wa uongo, nao walikuwa na uwezo. Tena Farao alikuwa na waamini sana na walikuwa wanafanya miujiza, mtu asikudanganye.
Ndiyo, kwa sababu wakati Mose aliangusha ile fimbo, nao wakaangusha na zikageuka nyoka.
Nao wakaangusha na ikavala na wenyewe nyoka, zote zikawa nyoka.
Lakini nguvu ya Mungu Baba ni hatari, kwa sababu ya Moise ilizimeza.
Hakuna shida. Nimesema hivi, kwa Mungu vyote vinawezekana, na si kwamba nguvu za giza hazifanyi kazi.
Ndiyo. Zinafanya,
Watu wamoja wanafikiri kwamba nguvu za giza hazipo.
na wanapaswa kujua kwamba Biblia inasema hivi, abo tunigana ni mpwemu mbi z'ahantu ho mw'ijuru, n'abakuru n'abafise ubushobozi n'abaganza isi y'umwiza.
Ndiyo, ndiyo. Aya. Aha. Aya.
Tunasikia hata Biblia inashuhudia kama wanakuwaka na ule uwezo wa kutawala dunia.
Wa kutawala dunia. Ndiyo.
Kimoja tu hawamshindaki Mungu.
Ndiyo. Wakati Mungu alikuwa anaumba vitu, shetani alikuwa pale anajua siri ya vitu vya dunia. Kwa hiyo shetani anatumika na mababu kwa kuwapatia nguvu, ndiyo kujua zile siri ambazo zilikuwa kule mbinguni.
Akorana n'igisekuruza. Na mchawi akitaka kukuvamia sana anatumia mizimu ya kibabu.
Ndiyo. Na hii mizimu ya kibabu, ndio maana kuna watu wengi ambao wamepatikana na matatizo, ni watumishi wa Mungu, lakini wako na vitu wanatumia vya mizimu. Usishtuki na mtu yoyote ambaye anaangusha watu kanisani.
Ase
Fu, fu, anachukua maneno anafanya fu. Hata sio. Ni vile vile ulimwengu wa giza, ili ukuatendre, ukufikie, unasoma majira, unasoma wewe una nini, esprit yenye iko ndani yako ni ya namna gani.
Ako kantu gasubiremo.
Ninarudilia, ulimwengu wa giza, ili ukufikie, unaangalia kile kilichokuwa ndani yako,
Kugira ngo isi y'umwiza we igufate, ibanza kuraba ikiri muri wewe, niye mpemu iri muri wewe.
igufate, ibanza kuraba ikiri muri wewe ni giki, gifise ingome zinyabaki, kimeze gute, ni Imana canke n'abasogokuruza. Wazazi wetu wamefanya kama pacte, amasezerano bakoze, umuntu yaratanze umuryango kizazi chake, akasema kwamba mimi nakuja hapa kumizimu, watoto wangu wote nitakaozaa watakuwa wako.
Amasezerano bakoze.
Ule mtu anatoa kizazi katika ulimwengu wa giza, anafanya masezerano. Yale masezerano yanavunjwa na mtu yoyote atakayekombolewa na damu ya Kristo. Ni nani? Ni yule ambaye atajua siri.
Ule mwenye atajua siri kwamba juu ya hivi vyenye niko napitia vinatokana na kitu fulani.
Mu yandi majambo, ni umuntu azotahura amaze gukizwa, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, atari ukumwakira gusa, agaca ahishurirwa ibanga, agaca amenya ngo izi ngorane ndiko ndacamwo zivuye ko basogokuruza hari amasezerano basezeranye.
Ego. Ego. Ego.
Uyo muntu niwe azoshobora gusambura ivyo bintu.
Ego, kandi gusambura bica bisaba ko ataka ku mizi, Ego.
ahera hasi. Hariya vyahereye.
Ego.
Yama nakusikia ndafa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndumva uriko uraza.
Hey.
Halo, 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 shalom, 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 bakunzi mwese ba Arimaso TV, umuntu umwe wese aho aherereye ku mpande zine zino si ya Rurema dutuyeko. Ndi n'umunezero mwinshi cyane wo kubaramutsa no kongera kubakira ubugira kandi kuri Arimaso TV. Ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho umuntu wese aherereye, abari muri Belgique, abari muri Canada, abari Amerika, abari mu Bwongereza, abari muri Suisse, abari muri Hollande, Vietnam, ya Laos n'ahandi henshi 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 henshi, Tanzania, Uganda, Burundi, Kenya, mwese umuntu wese mu makati atandukanye ya kino gisagara cacu no mu misozi itandukanye ya kino gihugu cacu, ndazi ko muri benshi mudukurikirana. Rero ndabaramukije kandi mbipfuriza amahoro n'umugisha biva ku Mana ihoraho isumba vyose. Okay, ikiganiro ni Yesu arakiza, kandi Yesu agukize, Yesu agusange kandi akugirire neza. Rero waba uri ku murango, waba uri mw'ijoro, waba uriko uratwara, uri mu muduga canke ahantu hose, umwanya wose urimwo, ikiganiro ni Yesu arakiza. Ndaguhaye kaze. Hano impande yanje ibintu birakomeye, murabona ko ibintu bitoroshe. Ya mu kiganiro Yesu arakiza uyu munsi ndazi uraza kumva ibintu bitari bikeya cyane. Ndazi urafise amatsiko, ushaka kumenya none uyu munsi muri Yesu arakiza batubwira iki? Ni ca kiganiro nyene kuri wa muvuduko nyene udasanzwe tumaze iminsi turiko nkuko twabisabasezeraniye. Ikiganiro Yesu arakiza turongera kurabira hamwe ibijanye na karande canke akaronda, mu Kirundi gitomoye ni akaronda. Sawa. Mu Kiswahili sinzi ukungene babivuga, lakini hano turi kumwe n'uvuga ukoresha ururimi rw'Igiswahili cyane. Mbamenyeshe ko uyu munsi nza gukoresha Igiswahili, Ikirundi, lakini sijui kama mimi ndaweza sema Lingala, lakini mwenzetu hapa anaongea na Lingala, lakini mie mtanisamee. Wewe ukisikia tu mimi naongea lugha vibaya, uyuwe ni lugha ya kigeni kwangu. Haleluya, haleluya. Lakini kwa leo napashwa yua Kiswahili. Sasa wewe utanisikia, uandike kwenye comment kama nimeshindwa, lakini utanisamee kwa sababu lugha yangu ni Kirundi. Oh, hano rero turi kumwe n'umukozi w'Imana adasanzwe. Iyo mvuze mu mukozi w'Imana adasanzwe nyene ntasanzwe, kandi naho mvuze ko adasanzwe sinihere. None umukozi w'Imana yoba umuntu asanzwe gute kandi Imana igendera muri we nayo idasanzwe? Ariko ndagincishe mu kano kantu, urazi amakuru y'indogoba yari ihetse Yesu? Usomye Bibiliya, burya indogoba yarahetse Yesu, hanyuma Yesu yinjiye Yerusalemu, Yesu aca amusasira impuzu. Ariko mbamenyeshe ko indogoba uwo munsi yaradoze bikomeye cyane na ilifurahi sana kwa sababu miguu ya ile punda, ya ni punda, ilikanyaga kwenye zile nguo ambao wametandikia Yesu. Ya bamusasiye Yesu, abakozi biwe agenderamwo banafurahi. Haleluya, haleluya. Nuko rero kora subscribe, nakiri bashasha batarakora subscribe, kandi ababikoze namwe Imana ibaha umugisha, ababananye gusharinga ubutumwa kugira ngo bushobore gushika kure, Imana ibahezagire. Televiziyo yacu ni Ndoramana, ivuga ubutumwa bwiza n'ibindi biganiro byinshi cyane bicako byerekeranye n'ivugabutumwa rivuga Kristo. Nuko muhezagirwe rero, mugire umugisha.
Nakire rero umutumire wacu canke umushitsi wacu arivuga kama ni Kirundi, kama ni Kiswahili. Sawa baba, karibu.
Okay, reka tubaramutse, turaza kugerageza kuvuga mu Kirundi mugabo turaza kuvanga n'Igiswahili, mwihangane nta kibazo. Amen, amen. Okay, ku mazina ahubwo reka seruke kwanza ngaruke gatoya mu kantu umukozi w'Imana yavuze, différence entre umukozi w'Imana n'umuntu w'Imana. Ari abantu bose ni b'Imana, mugabo abantu bose si abakozi b'Imana. Twe turi abakozi b'Imana, turi abaja b'Imana basi tuvuge uko, kubera tukorera abantu kubashikana mu bwami bw'Imana. Amen. Tunashukuru Mungu sana kwa kutupa kibali kufika hapa kwa hii TV yetu Arimaso TV, na tunafurahi sana.
TV.
Tunaongelea kuhusu descendance wala ingomoko wala chimbuko la pale ambapo tulitokea, na inatokana na kile ambacho mtu utasikia leo, labda mugihe gato washobora kumva ko ni ibintu bitinjira mu mutwe, ntibisobanuye neza, mugabo ubanze wicare gatoya, utenyenye, ufate n'igirase y'amazi ushire ku meza, ubanze unyumvirize neza.
Sawa
Amen. Nitumungere Mtoka Mbali, LM Mtoka Mbali, urashobora kunyita uko, ndokora urushengero rwa Authentic Church ngaha mu Bwiza iwacu.
baba, ulitoka mbali.
Ego, mbali sana. Kutoka na Yesu natoka naye mbali.
Sawa.
Ndiyo, ndiyo. Najua kwamba wengi mumeshanijua na wale wasionijua, naitwa mchungaji Mtoka Mbali, ni hivyo tu. Sawa, asante sana.
Urakoze cyane, mwamwumvise ni umukozi w'Imana Mtoka Mbali canke pastere Mutoka Mbali. Ufise Bibiliya hagufi yawe uze gusoma mu gitabo c'Abacamanza mu gice ca 6. Iyi nkuru turiko turavuga ko ihera ku murongo wa 25. Rero ntituza kuyisoma kubera narayisomye mu biganiro nakoze muri Yesu Arakiza bijanye na karande, bijanye no gukira no kubohoka imyuka canke ivyagukurikiranye canke ivyadukurikiranye kera vya karande. Nuko rero uraza gusoma rero Abacamanza 6 uhere ku murongo wa 25, uraza kubona ingene Gideon yasangangwe igicaniro c'Abayali n'inkingi ya Ashera. Ya rero umushitsi wacu ntasanzwe ni umukozi w'Imana Pasteur Mutokambali. Twarabemereye ko tuzozana abakozi b'Imana kugira ngo bagire ico bavuze ku biganiro bene ibi. Umukozi w'Imana kaze. Kare hariho impwemu za karande basokuruza baraterekereye, basokuruza yani mababu zetu wametambikira, ni kutambikira,
Ndiyo. Ni kutambikia.
wametambikia mizimu na wakatoa makafara za mingi, na kwa namna nyingine walikuwa wanachanja hata machari kule kubafumu kule.
Ndiyo.
Mie nikasema hata ile damu yenye inamwangika ile ni kutoa sadaka au kutoa kafara. Watu wengi wanakuwa hawajui. Na nikasema kama vile ambavyo vilitendeka zamani na mababu zetu, vile vilitufuatilia. Kazi baba.
Tunashukuru sana kwa watu ambao wenye wametaka leo tuje tufunue kidogo kuhusu roho ya madai. Naweza nikaisema roho ya madai paske kuna vitu ambavyo vilikuja maisha yetu.
Ukisema roho ya madai maana yake ni
Roho ya madai, esprit de réclamation, yaani ni kitu ambacho kinachokuwa kinatudai. Unajua mwanadamu anafanyiwa na kitu kimoja, na hicho kitu kinachofanya mwanadamu na ndio kinafanya wingi wa mwanadamu ni kitofu.
Ndio. Ndio.
Umukondo, si ndio mnaita kwa Kirundi?
Ndio. Ya.
Kile ndo kinatufanya sisi wote tunakuwa, sababu kutoka katika ulimwengu wa nuru kuja katika ulimwengu wa mwili, tunakaa katika tumbo la mwanadamu kupitia kitofu, na hicho ndo kinatufanya sisi kusurvive, kuishi katika mwili wa mwanadamu.
Ndio. Samahani kidogo, unaweza Tuambia kidogo, kwa sababu wakati tulizaliwa wamama zetu walikuwa wanaficha sana ile wanaitaga uruzogi, msere wanaitaye Kitofu, bakikata hivi, yani pale mtoto kanaanguka hivi, walikuwa wanarogota na wanaweka mbali.
Kitofu. Ndio.
Eski ilikuwa ni sababu gani?
Kitofu ndo kinaunganisha kizazi. Kitofu ndo kinafanya ukoo. Yaani ukoo unafanyiwa na kitofu. Kama vile leo wewe journaliste wetu unafanyiwa na kitofu cha mababu wako, ndo wanafanya kizazi chote. Ensemble ya kile kizazi kinatoka kwenye kitofu, ndo kinafanya aseme kunakuwa familia fulani. So unaona kama vile hapa kwetu Burundi tuna sisi wote ni Warundi, lakini muwale Warundi kuna tukundi kundi, wakina hawa, wakina hawa, wakina hawa, abase hawa, abase aha, Aha.
Abahanza, Abashubi.
Sasa vile ni vitofu. Vile ndo vinafanyika na kitofu, kitofu cha babu fulani, japokuwa yuko katika ule ukoo, kile naye inafanyika descendance yake.
Ngo Abahanza, ngo Abanyakarama, Abarima.
Ndiyo. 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 Ndio hivyo. Sasa kile ambacho kinachotuunganisha sisi na kinachotufanya kwenye familia moja ni kitofu, kutoka kule juu kushuka mpaka chini.
Na kuko maneno yanasemekana na yanarudiaka. Unakuwa kusikia, acha niongee kwa Kirundi. Yani mtu kataka kuonesha kama yeye iko na nguvu, utasikia kama iko na shwana na mwenzake, ntagukore nk'ibyo wankoreye, uzomenya ko Abahanza batavyaye.
Aha. Ni hivyo. Paske Bahanza anasema ukoo wake, anaangalia nguvu zilizokuwa ndani ya ukoo wake, na zile nguvu si kwa bure, yaani kuna uwezo, kuna puissance yanajivunia kwenye ukoo, paske na yeye kwa mwile descendance, ule nguvu inamuvaa. Unaona, sasa ile nguvu inakuwa kwenye ukoo, nguvu ya familia inakuwa kwenye ukoo. Ndio maana ukiacha nguvu fulani kwenye familia, acha nifunue kidogo kuhusu wachawi. Mchawi ambaye anaishi Kamenge mfano na mwenye anaishi Mtakura wanajuana. Ni nguvu ndo zinawaunganisha katika ufalme wa giza. Kuna nguvu ambazo zinaunganisha mtu na mtu fulani.
Umurozi wo mu Kamenge n'uwo mu Bwiza bahuzwa n'inkomezi z'umwiza bakoreramo Ya.
N'umubwiza. Z'umwiza hamwe. Barashobora kuba abajuani katika maisha ya kawaida, lakini katika maisha ya ulimwengu wa giza wanajuana.
Bakunzi bari Maso TV, iki kintu kirakomeye cyane, ariko kandi kirababaje ku rugezo rw'uko abakozi b'Imana, uwo mu Kamenge, uwo mwijabe canke uwo mu Rumonge n'uwahehe, urashobora gusanga batazinanye kandi bose ari abakozi b'Imana.
b'Imana.
Ariko uyu munsi umurozi w'Igitega n'umurozi w'Ubujumbura bakamenyana bifatanye n'imbaraga z'umwiza bagendera.
N'uw'Ubujumbura. Same. Uretse kandi agasaba ingomezi ziva mu Gitega zikamanuka Bujumbura kugira zimufashe gutera uyo muntu.
Yani anaomba renfort.
Anaomba renfort.
Lakini leo pasteur wa Bwiza Hawezi akaomba renfort pasteur wa Nyakuri.
Aweze akaomba renfort. Voilà.
Problème zamuka.
Sasa kitu ambacho nitaka niambie wachungaji, watumishi wa Mungu wenye wananisikia, kuna kitu kinaitwa ulimwengu. Ulimwengu wa Kirundi sinajua inasemaje. Ulimwengu.
Ulimwengu ni Isi.
Isi. Isi y'umwiza ni isi ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza.
Isi ndi Ya.
Hivi vitu viwili vinatumika same, lakini vina watumishi mbalimbali, na kila watumishi wanajua jinsi ya kutia nguvu katika ulimwengu wao.
Ya.
Lakini katika ulimwengu wa giza wako na structure, naweza nikasema bafise urutonde rukomeye cyane kurusha urutonde ruri mu ulimwengu, kwenye ulimwengu wa nuru.
Wa nuru. Manake katika ulimwengu wa nuru watumishi ba mingi wa Mungu wanafanya uzembe sana.
Wanafanya uzembe sana paske wengi wameingia mu vya Mungu hawajaitwa, wamekuja tu juu wamefurahia kuingia mu vya Mungu, lakini hawajui mu vya Mungu muko nini.
Ndi.
Ndio maana katika ulimwengu wa giza, ili mwanamemba au mtu wa giza aingie mulimwengu wa giza, anakamata muda wa kufundishiwa.
Mule muda wa kufundishiwa, anafundishiwa kitu kinaitwa doctrine, sijui kwa Kirundi mnaitwa Imigenzo yikijya kintu yinjiye ndani.
Imigenzo. Ya.
Sasa leo ni tofauti. Sisi tunapoingia katika ulimwengu wa nuru, hatufundishwi jinsi tunavyotembea na Mungu. Na unakutana mtu kabla hajakoma tayari ameshaanza kuwa na yeye pasteur na bado hajajua vya Mungu vina siri gani. Lakini turudie mu vitu ambavyo vinavyosema kwamba roho za madai.
Lakini kabla hajarudia, unaniambia kama watumishi wanatumikia katika ulimwengu wa giza, wanakuwaka na communication kufatana na hali ya nguvu za giza wanatumikia ndani.
Ndio, paske kuétablir nani ulimwengu wa giza, kule kwa giza kuna kuwaga kitu kinaitiwaga pacte. Nani kurahi Amasezerano, wanafanya masezerano.
Amasezerano.
Na kisha fanya ile pacte anabidi airespekte. Paske ukivunja ile pacte unaenda kinyume nao na wewe wanakutoa. Lakini katika ulimwengu wa nuru, hata kama unaweza ukavunja, unabaki unatumika. Lakini ile neema ya Mungu tena haiko juu yako.
Inatoka.
Lakini ulimwengu wa giza sio hivyo. Ukivunja neema ya ulimwengu wa giza inatoka na kazi inakufa. Maana hawezi wakapenda uharibie.
Okay.
Ni hivyo.
Eske unaweza ukaambia nini hawa watumishi, hawa wachungaji?
Ndiyo.
Kwa sababu ikiwa wale wako ambao katika ulimwengu wa giza na maile nguvu yao wanaweza kuwa katika ushirika au communication ya mzuri na banashirikiana kwa sababu ya kutushambulia sisi, lakini leo watumishi wa Mungu nao wangepashwa kuungana kwa sababu ya kushambulia ule ulimwengu wa giza, kwa sababu Biblia inasema icyatumye umwana w'umuntu ahishurwa kwari kugira ngo asangangure ibikorwa vya wa mugwanizi. Sasa atabisangangura na nani? Atapitia katika watumishi wake. Unaweza ambia watumishi wa Mungu nini kuhusu kutokuelewana au kuhusu kutokushirikiana katika ule ulimwengu wa nuru?
Nilitaka niseme kwa watumishi ambao wako wananisikia, wanatakika wajue kwamba maandiko yanasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
ni roho, ni mwili.
Tujue kwamba kuna watumishi wa Mungu walizaliwa kwa mwili, si kwa roho.
Ndiyo.
Na hawa waliozaliwa kwa mwili wanakuja si kwa kuinua utukufu wa Kristo, lakini wanakuja juu ya kubomoa utukufu wa Kristo. Na wana makanisa saizi katika ulimwengu, kuna kanisa zinaonekana na sura ya Kristo, lakini zikitumika kufavere ya shetani. Unaelewa hivyo?
Naelewa.
Na saa hizi kuna watu ambao wanatufuatilia wanasema huyo mugabo ni biki ariko aravuga, ni biki vya mutumi ari akuriyaga televiziyo. Anasema paske hapendi siri kama na hizi zitoke nje.
Ndio.
Niseme kitu kimoja, sisi hatupendani kwa sababu ya nini? Tunatafuta maintérêts zetu personnel. Kila mtu anagombania kuinua kanisa lake. Niambie, ni mara ngapi wewe mtu wa Mungu unanisikia, ulishaka kamata siku moja ukasema unaacha kanisa lako unaenda kuingilia kwa kanisa la mchungaji fulani? Ulishavifanya mara ngapi? Ni wengi. Leo tulifanya kitu kinaitwa kundi, tunajikoncentre mu maeneo yetu, mu makanisa yetu. Lakini katika kitabu cha Marko 16, 15, 16 inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Watu tulipewa mission ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini leo kunakuwa utofauti, tunawafanya watu kuwa wanafunzi wa mchungaji, watu kuwa wanafunzi wa bishop, watu kuwa wanafunzi wa archbishop. Leo tunasikia kuna jina inaitwa Serpent de Moise.
Problem.
Unasikia? Yaani mchungaji amekuwa na watu kanisani si wa Mungu, wanakuwa maesklave wake.
Yeah.
Anataka kuwatumia wale watu wamwabudu yeye kuliko hata jinsi wamwabudu Mungu. Jiulize, watu wako tayari kumtolea Mungu, kumtolea mwanadamu vitu vingi, lakini hawako tayari kumtolea Mungu kitu. Hawa watu wengine wanatoa vitu kanisani, si kwamba wanatolea Mungu, hapana.
Wanatoa kwa sababu mchungaji asiwaoni kwamba watoaji.
Lakini wangepashwa kutoa kwa upendo wa kumpenda Mungu.
Ndio, na ndio maana kutoa wanakuambia ukitakapotoa usitoi mkono wa kusoto, usijui kile ambacho unachokuwa unatoa.
Ndiyo.
Lakini hapa kulisha kwa system leo, wachungaji mtanisamee. Mtanisamee sana. Hii masiku hautoi.
Na anakwambia
Mzuri sana. Sasa unajiuliza huyu mtu ili nitoe mpaka mchungaji anikumbushe?
Ase we cha kumi yako unaipeleka wapi?
Kwani cha kumi ni lazima mpaka itolewe kanisani tu kwako? Tuseme kwanza kidogo juu ya cha kumi. Na mchungaji na mtumishi wa Mungu tena journalist wetu. Tutagusa mambo mengi leo, lakini tutarudi pale. Watu ambao mnatusikiliza mjaribu kusikia na mjaribu kutuelewa. Cha kumi ni kitu ambacho kinachotolewa katika fungo ya kile ambacho ulipata. Na si lazima mchungaji ukikule tuwe. Kwani akikitolea mchungaji wa Ruberizi anakuwa anafanya dhambi? Si ni mchungaji? Cha kumi chote inabidi kama kikija kwako kinafanya kazi gani? Kwanza hiyo cha kumi wewe inapokuja kwako unaitumia namna gani? Unaweza ukaniambia role ya cha kumi? Lakini nataka nikwambie hii cha kumi tunayopata inafanya huduma ya kusaidia mayatima na wajane. Je, watumishi wengi wanachangia nao au inafanya juu ya maendeleo ya nyumba yako? Unanielewa mtu wa Mungu?
Nakuelewa.
Kanisa leo limeingiliwa na vitu vingi, doktrine zimekuwa nyingi. Tumesahau malengo ya Mungu.
Lakini turudie kidogo, kuko andiko inasema hivi: muzane ibigira cumi n'amashikano mu nzu y'Imana yuzure.
Wapi? Y'Imana Ego.
Ndiyo, mimi naungana mia kwa mia na wewe, kwa sababu hata wakati wa Nehemia, kufatana na gisi nyumba ya Mungu ilikuwa ndani vitu, ndio maana hata waimbaji walifikiriwa.
Unajua wakati unaleta ile dime ndani ya nyumba ya Mungu, ile dime inafanya kazi nyingi. Na watu wote kanisani wanafikiriwa, maana ile dime iko na role inajue kanisani. Kuna mayatima na kuna wajane wako kanisani. Na mchungaji, kila kanisa lako wewe unayenisikia ina mayatima na wajane. Ni wachache, sijasema kwamba wote, ni wachache ambao wanahudumia au wanachangia dime zao pamoja na mayatima na wajane.
Bakunzi ba Arimaso TV, uyu munsi murabona ko ibintu bikomeye cyane, ibintu ntimugire ngo biroroshe. Nongera kwiyegereza abashasha ndababwira ngo Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Musharinge iki kiganiro gishike kure, ku telefone yawe usharinge, ku mashini yawe usharinge.
Karibu kabisa.
Hanyuma ngomba ndabasabe, hari ikintu numvise bakunzi ba Arimaso TV. Jewe uyu mukozi w'Imana anyemerere azogaruke dukore ikiganiro kuri iki kintu c'ihigira cumi. Ariko munyemerere tubandanye n'iki kintu kijanye n'imyuka y'akaronda, kubera tuza kuva ngaha mutumishi wa Mungu asenze Imana ahamagaye Imana.
Kweli kabisa, tutavunja.
Ariko ndashaka tugume aha hantu, hanyuma tugume kuri iteme yacu, tuvugane vya karande, hanyuma iki kiganiro ni ukuri ndafashijwe, tuzogaruka ngaha tuvuge ku kigira cumi naco, kubera havugwamwo ibintu byinshi cyane muri kino gihe, hariko havugwa ibintu byinshi cyane. Mtumishi wa Mungu Bwana Mtoka Mbali, karibu tena kufatana na karande.
Ndiyo. Okay, tunaanza kwa kitu kinachoitwa karande kwa Kirundi au esprit de reclamation, au kwa Kirundi kizuri inaitwa ingomoko, mahali tulipotokea. Ingomoko kwa Kirundi inasema descendance. Lakini hii descendance iko mu kalite mbili. Kuna descendance ya ukoo na kuna descendance ya vile ambavyo ukoo ilikuwa inafanya. Descendance ya ukoo ni mababu ambao katika wakati wa zamani walikuwa wakiabudu miungu, wanaabudu ile miungu. Na ilifikia wakati sisi ambaye tunatoka katika vitofu vya mababu zetu tumeishi chini ya ule uvuvio wa ile miungu. Ndio maana wakati tulikuwa tunafanya tunaumwa au tulikuwa na wazazi wetu walikuwa naweka utuzimu nyuma ya mlango au nyuma ya nyumba.
Yeah.
Wanasema kwamba usimalizi chakula kabla hujapelekea mizimu nayo ikule.
Ndiyo.
Usikunywe pombe. Tulikuwa na habitude mbele, mtu mbele ya kufungua pombe anamwaga kidogo kwenye udongo, kisha ndo anakunywa.
Anamwanga chini.
Anasema kwamba anapatia mababu. Hii inaitwa imani.
Mu Kirundi ngugaburiye abavyeyi.
Wewe ugabulia bavyeyi. Yaani bavyeyi wanakuwa chini kwa udongo kule au aje?
Lakini baba, nisamehe sana nikuulize kitu kidogo.
Ndiyo.
Katika kule kwenu Kongo, iyo bavuze ngo imiryango, Jewe nzi hariya nzi abo bita Abarega, nzi abo bita Ababembe, Abafuri, ni Bafuliru.
Bafuliru.
Eh?
Bafuliru.
Na kuna lugha mbalimbali.
Ndiyo. Tuko na 450 tribus.
Eske vile wanasemaka Ababembe, Abafurero, bihuriye hehe hariya iyo bavuga ngo Abafurero aba ari amoko, imiryango nayo bavuga ngo iki?
Mbo. Mubafurero au mubafulero pako nani ile inaitwa kabila. Lakini mwile kabila mwao wa Ufulero kama gisi tulirudia mwanzo, kunakuwa kile kinaitwa mubale Bafulero kuko baane banani banani banani, kuko bumakabila bungine ndani au mumaukoo bungine bumo ndani. Baba mwenye alizala ule ukoo fulani. Mfano, tuna watu hapa wanaitwa Warega. Warega, baba ya Warega alizala Wabembe, akazala Wainindu, akazala Wafuliru, akazala na wanani, unasikia hicho kitu. Kwa hiyo ule babu alikuwa anaomba kama vile wa ndugu zetu Warega wako na Mungu anaitwa Kimbirigiti.
Ya.
Unaona?
Kimbirigiti ni kama vile leo hapa tulikuwa tunasema Jangombe.
Jangombe. Au tunasema wengine nani wao kwa wanasema nasahau kidogo. Vile ambavyo tulikuwa tunaomba.
Ndio maana nilisikia jamaa mmoja Mkongomani alikuwa anaimba hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa ase Kimbirigiti hangefanana.
Hakuna wa kufanana naye.
Kumbe Kimbirigiti.
Ngo, ni miungu. Paske zamani wakati wa Musa, Musa wakati anaenda kwenda kupambana na waprofete wa Bali, 450 profete Bali, walikuwa wanaomba miungu. Na si kwamba ile wakati ile miungu haikuwa inafanya kazi. Maana wakati Musa au tuseme Musa wakati walimtuma kwenda mbele ya Farao, Mungu alimwambia nitakufanya we Musa kuwa Mungu. Lakini wakati Musa alienda kupambana na wale wa profete, ya wale wa nabii wa uongo, nao walikuwa na uwezo. Tena Farao alikuwa na waamini sana. Na walikuwa wanafanya miujiza, mtu asikudanganye.
Ndiyo. Kwa sababu wakati Mose aliangusha ile fimbo, nao wakaangusha na zikageuka nyoka.
Nao wakaangusha na ikavala na wenyewe nyoka, zote zikawa nyoka.
Lakini nguvu ya Mungu Baba ni hatari, kwa sababu ya Moise ilisimeza.
Hakuna shida. Nimesema hivi, kwa Mungu vyote vinawezekana, na si kwamba nguvu za giza hazifanyi kazi.
Ndiyo. Zinafanya.
Watu wamoja wanafikiri kwamba nguvu za giza hazipo.
Na wanapaswa kujua kwamba Biblia inasema hivi, abo tunigana ni mpwemu mbi z'ahantu ho mw'ijuru, n'abakuru n'abafise ubushobozi n'abaganza isi y'umwiza.
Ndiyo, ndiyo. Aya. Aya.
Tunasikia hata Biblia inashuhudia kama wanakuwaka na ule uwezo wa kutawala dunia.
Wa kutawala dunia. Ndiyo.
Kimoja tu hawamshindaki Mungu.
Ndiyo. Tutaongelea teme nyingine nayosema Mungu kushinda ulimwengu wa giza. Nikirudi hapa nina teme nyingi ambazo za kufundisha. Ulimwengu wa giza tunaushinda kama mtu anaelewa nguvu za Mungu juu ya maisha yake.
Sawa.
Lakini kama huyu mtu mtumishi wa Mungu wowote haelewi nguvu za Mungu juu ya maisha yake, hawezi akashinda ulimwengu wa giza.
Ule anashindwa.
Maana tujue kitu kimoja, hari abantu bibesha ko Satani ni umuntu asanzwe. Satani ni umuntu w'umwijuru,
Yabaye mwijuru.
yabaye mwijuru, origine yake ni mbinguni. Wakati Mungu alikuwa anaumba vitu, shetani alikuwa pale anajua siri ya vitu vya dunia. Kwa hiyo shetani anatumika na mababu kwa kuwapatia nguvu, ndiyo kujua zile siri ambazo zilikuwa kule mbinguni.
Akorana n'igisekuruza. Na mchawi akitaka kukuvamia sana anatumia mizimu ya kibabu.
Ndiyo. Na hii mizimu ya kibabu Ndio maana kuna watu wengi ambao wamepatikana na matatizo, ni watumishi wa Mungu, lakini wako na vitu wanatumia vya mizimu. Usishtuki na mtu yoyote ambaye anaangusha watu kanisani.
Ase
Fu, fu, anachukua maneno anafanya fu. Attention.
Hapo sasa kuna kitu nakumbuka.
Arakantu dusanga ku bafumu kagira cheke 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 cheke. Urakazi kaka. Mbega bakita gute?
Aka urusama.
Urusama. Unasikia? Na kantu gasama.
Wakifanya hivi utakasikia.
Kanasama.
Utafikiri ni pendo.
Ndio. Tule tu vitu tuko hatari sana. Wasio kajua. Ulimwengu wa giza una vitu vingi ambavyo unatumia. Sisi ili tuamini nguvu za Mungu, tunakiri kwenye kinywa. Na kunakuwa kitu cha nguvu za Mungu kutoka kwenye kinywa ili kwenda kwenye maisha ya mtu mwingine, kubadilisha hatua na sistemu iliyokuwa ndani ya maisha yake. Ni vile vile ulimwengu wa giza, ili ukuatendre, ukufikie, unasoma majira, unasoma wewe una nini, esprit iko ndani yako ni ya namna gani.
Ako kantu gasubiremo.
Ninarudilia. Ulimwengu wa giza, ili ukufikie, unaangalia kile kilichokuwa ndani yako
kugira ngo isi y'umwiza we igufate, ibanza
igufate, ibanza kuraba ikiri muri wewe, ni giki, gifise ingome zinyabaki, kimeze gute, ni Imana canke n'abasogokuruza?
ikiri muri wewe niye mpemu iri muri wewe. Ngoja nikwambie watu. Bakunzi bari Maso TV, aha hari ijambo ngomba mvuge, mumbabarire cyane bakunzi bari Maso TV. Hari umuntu ngaha bamaze iminsi bariko baramuvuga cyane.
Ndi
Oh, ni Freemason, oh, ni vitu gani? Haiko mtumishi wa Mungu, anafanya nini? Wakamuuliza hivi, mbona Chimamanda na kusemaka sana weye?
Ndio.
Akajibia hivi, mi nimeenda kumwangalia Chimamanda, nikakutana kwa Yesu haiko. Nikaenda kuangalia kule kuzimu, nikakutana haiko. Akafika anasema hivi, ningemkutana basi iko kule kuzimu, ningeyua gisi ya ombi tu limwa nitafanya na ule mtu anakufa. Unaweza sema nini juu ya hili neno?
Nikosoe kidogo juu ya huyu mtumishi wa Mungu alisema hili neno, simjui, lakini katika dunia tuko na ulimwengu mbili tu.
Ukichambua.
Tuko na ulimwengu wa giza na tuko na ulimwengu wa nuru. Ndio maana maandiko yanasema Mungu hapendi mtu ambaye yuko baridi, hayuko baridi wala hayuko moto. Yaani hata shetani hapendagi mtu wa hivyo. Shetani anapendaga mtu kama ni Mkristo, ni Mkristo. Kama mtu ni mnani, ni mpagani, ni mpagani. Kwa hiyo ndio shetani anadili hivyo. Hakuna mtumishi wa Mungu anaweza kuwa akosekane mbinguni na akosekane kuzimu. Hapana. Labda awe mtu wa kuzimu au awe mtu wa mbinguni. Mtumishi wa Mungu, sisi ni watu wa mbinguni, lazima mbingu zinatujua. Arakanu bakoresha abarozi bita inimero, code. Irya code niyo abarozi bose bazinanye kuri iyo code. Na twebwe Yesu yaravuze ngo sinzobasiga mwenyene, mugabo nzobasigira Mpwemu Yera, hazobigisha ibyo jewe ntigeze ndabigisha.
Okay. Ngo abibutse nivyo nabababwiye.
Ego. Donc Roho Mtakatifu anapoingia mwetu anakuwa kama vile ikidodo mu mitima yacu.
Yeah.
Donc ulimwengu wa giza unapotuangalia unaona kidodo cha Mpwemu Yera.
Na simu ambayo inatumika bien inakuwa na connection.
Inakuwaka na connection.
Ndio.
Simu ambayo haina connection haina valeur.
Ndio.
Paske hiyo simu hautaitumikisha kitu.
Ndio.
Mfano, kila simu yenye unatumikisha inajulikana mu maison ya Econet ou bien Leo. Paske hapo kule tuko na maidentité yetu yote inajulikana pale. Si ni simu?
Ndio.
Paske mko sim card.
Ndio.
Lakini hii sim card kama haiko mwi simu, haiko msimu ndani, haitajulikana kama kuko na simu.
Ndio.
Paske kitu kinafanya uwe identifié kule ku maison ni paske kadi simu yako iko msimu yako ina fonctionner, réseau yako inapanda mu maison.
Ni hivi, Mkristo ili ajulikane na Mungu, paske ndani yake iko na nguvu za Mungu na iko na Saint Esprit yenye inamrepresente duniani kama mbinguni.
Aho kantu gasubiremo.
Ninarudilia. Simu, kadi simu inafanya kazi msimu. Simu yenyewe tufanye mfano kama ndo mtu. Lakini huyu mtu kama ndani yake hana Mpwemu Yera, hana esprit du mal et l'esprit de Dieu ndani yake, huyu mtu hafananishwi katika ulimwengu wowote.
Sawa.
Unaelewa? Lakini simu inapata valeur. Hao simu inakuwa localisée parce que muko kadi simu yenye inambeba hii simu yetu mpaka kumezo ya Econet ubia ya leo.
Ya.
Ni hivi, mtu ambaye iko na roho wa shetani anajulikana katika ulimwengu wa giza, paske bila ambaye anaopere mumonde anaopere ndani lazima mjue, paske ndo unampatia nguvu.
Ndio.
Vile ambavyo anafanya havitokani na yeye, vinatokana na ulimwengu wenye iko ndani.
Ndio.
Mukozi w'Imana akora ibikorwa by'Imana byose abikoreshwa n'Imana, atariko arabikoresha n'Imana, abikorera n'imwemu mbi.
Kama mtumishi wa Mungu haiko anatumika na Mungu, anatumika na ulimwengu wa giza.
Wagiza.
Aha bakunzi bari Maso TV, ntituri ngaha kubera gufyina, ntituri ngaha kubera amablage n'ibindi. Ni kugira ngo wewe ushobore gutahura. Kuri Arimaso TV ntaco tutazokora kugira ngo wowe ntuzimire.
Ndiyo.
Ico dushobora gukora cyose tuzogikora kugira ngo utahure. Tuzane abakozi b'Imana batandukanye bagira ico bavuze kuri ibi bintu. Umviza ndakubwire wewe mukunzi wa Arimaso TV. Aha tuvuze ngo iyo umukozi w'Imana atari connecté n'impwemu y'Imana, aba ari connecté ahandi hantu n'izindi mpwemu z'umwiza.
Aha.
Ni ukuvuga yuko Yesu yaciye avuga ngo muzobamenyera ku vyo bama, mubarabire ku vyo bakora.
Bama. Baka.
Oya, atari amajambo gusa, barabire ku vyo bama, barabire no ku vyo bakora. Ngomba ndakubwira ikintu kimwe bivanye n'ibyo turiko turaganira. Nibutse ko ushobora gutunga umuntu mu nzu yawe, au unaleta mtumishi katika nyumba yako na unakutana ule mtu ni mchawi.
Ndi.
Vile vile ni mimi nasikia na mule mule mu nyumba yako uko na connection ya shetani,
Ndi.
na wachawi wanapata fursa ya kukuvamia.
Nikumbushe kitu kamoja, journalist wangu tena mtumishi wa Mungu. Sisi ambaye tunaofanya kazi ya maombezi, tunakutana mtu yuko na roho mbili ambazo zinamtumikisha. Tunasema kwamba huyu mtu ana mchanganyiko ndani yake.
Arafise uruvange muri we.
Uruvange muriwe. Paske akora by'Imana agasubira agakora ni vya Satani.
N'irya shetani.
Sasa hichi kitu kinakuya kwa nini? Huyu mtu Mungu anataka kumtumia. Shetani naye anataka kumtumia. Na ukumbuke kwamba roho wa Mungu yuko pale ili kulingania mwanadamu. Na roho wa shetani naye yuko pale ili kulingania mwanadamu. Na wote, kama huyu mtu hajachagua nani amtumie kwa 100%, vyote vinamlingania kwa wakati huu.
Nimba atarahitamwo ninde yomukoresha 100%.
Vyote vinamlingania. Unaona? Sasa huyu mtu anaangaliaga kama mwanadamu akiwa na kile kupelekwa, anaangalia wapi kwenye anapata maentere, ndo anaenda. Kakiona kama ulimwengu wa giza ndo unamtumia kwa kupata mabenefisi ya mabien yake yenye anatafuta, unakutana mtu anatumikia sana ulimwengu wa giza kuliko ulimwengu wa nuru.
Na nasikia hapo uko na ukula tuambia kufatana na watumishi ambao tunawaona ni watumishi wa Mungu.
Watumishi wengi wa Mungu si wahukumu na mtanihurumia, na sijakuja kuwasema vibaya, lakini kitu ambacho Yesu alituitia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 2, unasema kwamba kuwafanya wanafunzi wadogo kuwa wanafunzi wakubwa. Na kile ambacho uko nacho wewe ukigawie kwa wale ambao wanaofaa. Ni kusema nini? Sisi misio ambayo tulipewa ni ya kutengeneza watu, si kuwaharibu. Na leo watumishi wengi wa Mungu Wameanza kujitengenezea wenyewe njia zao. Na hivi vyote usitishike, vinatokana na kwenye ametoka. Kuna watumishi wa Mungu hawana wababa wa kiroho.
Ndio.
Kuna watumishi wa Mungu tunamuona tu ana aparetre mbarabara, hajulikani alitokea wapi. Na anaanza kufanya miujiza na anaitwa nabii special, profete, naka naka naka. Ukiuliza huyu mtu nani baba wake wa kiroho, amekaa maki au akishuka miaka ngapi kwenye kanisa ili awe na vile ambavyo yuko navyo.
Ndio.
Kumbuka katika ulimwengu wa giza, ili mtu apande viwango anatumikia ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza unaenda unampandisha viwango. Ni kama vile vile mkisoda, mkijeshi, mtu anaenda anapanda grade. Hizi grade wengi watumishi wa Mungu ukimuuliza kwenye alizipanda hata kwambia. Niseme kitu kimoja.
Mtu hayakuwa hata mwalimu mkanisa,
Alishakuwa pastor, anakuwa mzee wa kanisa, anakuwa bishop, Na anapresente wansie bapere bake andeoro ya nchi kama yeye ndo baba wao wa kiroho.
ashakuwa pastor, anakuwa prophet, anakuwa bishop.
Unavielewa mtu wa Mungu? Niseme kitu kimoja juu ya watumishi wengi wa Mungu. Tulikuwa tunaongelea kitu kinaitwa ukoo wala descendance. Kwa Kirundi nasema ida Akarande.
Karande. Impwemu za karande.
Hivi vitu vingali mkanisa, ukubaliane na mimi. Paske vinatumika. Utaniambia kwamba mbona maandiko yanasema ukimpokea Yesu ya kale yote yanakwisha, sasa ni mapya.
Ya,
Ni mapya kwa wale waliopokea mapya,
Ndio.
lakini ni ya zamani kwa wale wangali na mambo ya zamani. Kuna watu leo walipokea mambo mapya, lakini wangali katika ukoo wa zamani. Ndio maana acha nikumbushe kitu kimoja, Roho ananifunulia. Kuna watu leo ni wachungaji, lakini wangali wanafanya ibada za wafu.
Zamuka.
Nasema hivi, kwa kundi kose uzobona umukozi w'Imana ngo agiye ku masimyetere, hagiye gukubura nani kaburi ya baba yake, ngo anaenda kuweka maua, ngo anamwombea, zile ni ibada za wafu.
Na wafu wamesha, na Yesu amesema acha wafu wazike wafu wao.
Je, wafu wazike wafu wao. Wakozi wingi w'Imana mnisikie, usirudie kufanya hicho kitu tena. Ngongiye kuraba umuvyeyi ndi ngaha, ibibazo ni byinshi muri iyi si. Aba ujya yabaye mu yindi si hora yizi.
Na bana baimbia pale, nilishangaa.
Na unaimba abandi bazana n'amasente, bazana n'ibicuraranjo b'Imana bivuye mu rusengero rw'Imana bimaze kuba sacre, bakabizana ku makaburi, bakabikura ku makaburi, bakabisubiza mu rusengero rw'Imana.
Aho umuntu amaze imyaka irapfuye 3,
Wibaze kandi uyu muntu wagiye gusengera uzosanga yari umurozi akomeye
ugaca ugenda kuwumva ujanye amapiyano n'ibiki ngo ego ku muntu yapfuye kera, ugaca ukubura imva.
yo mu rusengero.
Bakunzi bari Maso TV, bakunzi bari Maso TV, bakunzi bari Maso TV, Imana idutabare.
Kweli
Wewe usengera muri iryo shengero, mu izina rya Yesu sohoka kandi uveyo wiruka.
ningoga.
Uwo mukozi w'Imana akijya gukubura imva y'umuntu amaze imyaka na mirere apfuye, agaca agenda ngo mama naragukunda, ngo papa nilikuwa nakupenda, na nyimbo wanamuimbia kule, sini kuamsha mizimu.
Wanamwimbia gusenga ibigirwamana, ile ni mizimu unaenda kuomba.
Na tulikuwa tunasema kama ile ile mizimu na inafata kizazi na inafuatilia watoto wao.
Ndio. Mbega mukozi w'Imana, urazi ko imizimu ivuga? Urazi ko imizimu ivuga? Unajua kama mizimu nayo ina profetize? Hari umunsi umwe Paulo alikuwa akienda, anaenda anahubiri, watumishi wake wanaenda wanahubiri watumishi wengine wa uongo. Samahani, wanaenda wanahubiri, wanafika fasi wanasema kwamba tunahubiri ule Mungu wa Paulo. Mashetani akasema hivi kwamba ule Mungu wa Paulo sisi tunamjua.
Balisema hivi kwa jina ya ule moto Paulo anasema
Aha. Ndiyo. Sasa ule mtu siye Paulo anakuwa anahubiri.
Paulo tunamjua.
Hivyo venye viko vinasema huyo Paulo tunamjua ni nini? Sio mapepo, sio majini.
Ndio.
Si ndio inasema? Kumbe majini inajua kwamba Mungu yupo.
Yupo.
Leo usitishike na mtu anasema hora tatatura la la barali dolari. Mimi mizimu irabivuga.
Ndio.
Kandi mizimu irafise indimi nyinshi izi gusumba n'umwana w'umuntu.
Bakunzi ba Arimaso TV, mutwumvirize neza. Huyu ni pastere mtoka mbali, na kwenye kanisa yake iko na maombi, na kwenye kanisa yake kuna manabii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mimi kwenye niko kuko maombi na huko manabii.
Ndio.
Hatuko hapa juu ya kushambulia wanabii, lakini tuko hapa juu ya kusema ukweli.
Hapana. Kabisa. Niseme kitu kimoja juu ya manabii. Huduma ambayo ninayo inaitwa huduma ya kutengeneza wachungaji, walimu, mitume na manabii. Ni monde ambao ninaoperemo sana. Nabii ni nani? Nabii ni kinywa cha Mungu katika dunia hii.
Sawa.
Yaani wewe wakati utakaposema useme vile ambavyo Mungu anakwambia useme.
Na Biblia inasema hivi, ole wake anayesema Mungu anasema na bila Mungu kusema.
Haya, ni mara ngapi mtu wa Mungu umesema kwa niaba yako, sio kwa niaba ya Mungu? Ni mara ngapi? Kubera umuntu afise ubukene, bayera atangiye kumufata kwa sababu ya franga ya nyumba, kachugira kanimero ngongiye kubereka uyu munsi ko Imana yanje ikora. Oya, acha niseme Mungu anatumika kwa wakati wote.
Bakia pale pale.
Nasema hivi.
Bengine wanaombea hata na maji na wanauza franga. Wanaombea mafuta ya Elai. Ba hivi
Niseme hivi. Kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu alipoumba maji na akafanya nini? Akayabariki. Maji yote ambayo unajua we ya mito iko sacred. Kwa nini watu wanatumia maji sana? Ukitumia maji, mtumishi wa Mungu, hakikisha ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Wakati ule Mungu anafanya tena, si maji yanakuwa damu.
Yaani kwa ingine maneno, kama mtu anatumikisha maji kufatana na deliverance ambayo iko nafanyia mtu, iwe ni maelekezo kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Lakini pale pale mimi nawazia haitakuwa kamenyero. Kwa sababu leo ukienda makanisa za mingi, sijui mwenye alileta veritre, sijui mwenye alileta diritre, sijui mwenye alileta ngapi.
Mungu
Yani chaque dimanche au chaque siku yoyote ile yenye banafanyia kwa ibada, utasikia mchungaji anasema hivi, mwenye alileta, benye balileta maji pandisha na mimi nitongere. Ile inakuwa kila siku.
maji watumishi wa Mungu wameyafanya kuwa business. Na ningeomba kwamba Mungu atusaidie, atupigie hawa wachungaji wa vuguvugu,
Alete fimbo.
alete fimbo. Mwabakozi b'Imana mutumviriza mwese mukora ibintu bitameze neza, mugerageze tubanze tubireke. Naje ndi umukozi na mwebwe, na mimi nafanya kazi ya Mungu.
Na kufatana na mambo yenye tuko nasema juu ya ukoo, binaonekana kama vile vitu ya kishetani, na watoto wao inawakamata na watu ambao washirika mwele kanisa.
Ndi tuseme kwanza kidogo juu ya ukoo. Unajua kama wafumu wanatumia maji, kuna maji ambao wanatumia, kisha wanatafuta dawa fulani wanafunga na kamba, kisha wanadumba kuyale maji, kisha wanayamwagia mtu. Si ni maji?
Ni maji.
Ni maji ya namna gani? Nataka niwaambie watu ambao wanaonisikiliza, haya maji huwa tunamwagiwa kanisani, chimbuko lake wapi? Eske mnajua kwamba kuko riske yava hey.
Aya mazi yanduka he.
Kuna wengine wanasema kwamba tumetoa maji kutoka Israeli. Ulikuwa eko saa mchungaji alipanda kuyatoa Israeli kuyaleta kanisani? Haukukua. Niseme kitu kimoja. Mungu hatumiki kwa sisteme moja kama gari ya mekanike inabaki mekanike. Oh, kitesi cha kwanza ni hapa hapa, kitesi cha pili ni hapa hapa. No. Kuna watu leo wanatabiri kwa sisteme moja. Yaani kama anasemaga shabarabarabara. Yaani Mungu kila siku akija anasema kwa ile lugha moja.
Moja.
Eske Mungu anakuwa na lugha moja tu?
Hapa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viliingia kanisani ni vya kizamani ambavyo tulikopi kwa mababu zetu.
Mfano niseme wafumu, ukienda kwa mfumu, kitu cha kwanza anasemaga leta kwanza kuku ya mababu. Kisha anaevokea, anaita wababu. Mababu mje, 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 mje. Mababu wanakuja. Kisha anaambia mababu, mtoto wenu amefika hapa, tunahitaji mzungumuze naye. Kisha kwa upumbavu na kwa kukosa akili tunasikia lusauti lukuwa urujwi, ngoje ndaje rero nakuja kuzungumuza na wewe. Huyu mtu anayezungumuza hapa nani? Mababu. Wale mababu wakati wanao imizimu.
Imizimu.
Paske kuko difference, mababu wakisha kufa kunakuwa ile inaitwa esprit yao. Inaenda fasi fulani, inakuwa inafanya kazi katika ulimwengu wa huyu wenye tuko ndani katika dunia. Lakini niseme kitu kimoja kwamba dunia leo haina besoin ya vile vitu tena. Paske tayari tumekombolewa na Yesu. Ya kale yote yamekwisha, sasa ni mapya. Haya mapya ambayo tunaambata ni kwenda kutembea kusikia kile ambacho Yesu anasema juu ya maisha yetu. Ndio kitu ambacho Yesu anatuitia. Kwa hiyo tuache kwanza mambo ya mababu. Mambo ya mababu yanatumika kanisani kwa wale ambao wanayaamini. Mababu wanateka mioyo yetu kama tungali tunawaamini. Nimetoa mfano nikasema kwamba wale watu wote ambao wangali wanaenda kufagia makaburi, wale watu ambao wote wangali wanaita mababu zao wawasaidie. Unasikia, oh, babu alikuja kunitembelea kwenye ndoto. Haujawahi kusikia hicho?
Na bana, na kuko mtu mwenye ameniambia hivi, nimemlota baba amekuya, oh, na mimi nampendaka sana.
Amekuya, amenitembelea. Aha.
Mwenye tuliongea nimwambia achana hivyo vitu. Ni mzimu ambao umekutembelea. Bana, usiseme hivyo vitu, mimi nampendaka.
Nasema hivi, mzimu, roho, ile roho ya mizimu haijakuwa roho nzuri. Tusidanganyane, kama umeokoka achana na mizimu. Kama umeokoka achana na mizimu. Vyote ambavyo mizimu itakuletea, kuna maandiko yanasema kuna njia zionekanazo kuwa safi machoni kwa mwanadamu, lakini ndani ya njia hizo ni upotevu mtupu. Hari inzira ziboneka ko izi nzira uzibonye neza ukabona ko izi nzira ni nziza, mugabo au fond hizo nzira hari kuyovya umuntu. Sijui kama nimekisema vizuri, kupoteza mtu ndani.
Ndio.
Lakini ukiziangalia katika macho ya nyama hizo njia ziko bien, ziko bien, ziko mzuri.
Ziko mzuri.
Paske kuna watu leo wanatumikisha mapepo na majini kanisani kwa sababu ni njia ambazo zinawarudishia utukufu.
Mu yandi majambo n'abantu bakoresha impwemu z'umwijima, impwemu z'amajini, bakazikoresha mu rusengero kugira ngo zibahe icubahiro.
Wala ndio maana leo nitake niseme kwamba kanisani, mahali ambapo tupo ni mahali patakatifu, mahali ambapo hatuhitaji kualika roho yoyote kama si roho wa Mungu. Roho yoyote kinyume na Mungu, hiyo roho ni chafu.
Hari kibazo ngomba kubaze mtumishi wa Mungu. Hapa tulikuwa tunasema kuhusu maroho za kibabu, impwemu za karonda izikurikirana abantu b'Imana n'uno munsi mu nzu y'Imana. Sasa tuliokoka na watu wameokoka na bado hawajafanyiwa ile deliverance, na kungali ile mizimu ya kikoo ingali inawafuatilia. Alafu yule yule mtu tena anakuya kujikuta katika kanisa ya ule ule mchungaji, naye anatumikisha hewa ya giza, anatumia zile majini, anatumia ile mizimu, na iko pale juu ya kupewa utukufu au nguvu na ile mizimu. Alafu pia anakuya kutana na bashirika banakuya bangali wanafungwa na zile hewa za kibabu na wanakuwa mwa ile kanisa. Au watu na wasaidiaje?
Niseme kitu kimoja juu ya watu. Kweli Mungu atusaidie. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu Ndio wana wa Mungu.
Ndio wana wa Mungu.
Mtu wa Mungu, kama unaongozwa na roho wa shetani, uko mwana wa nani?
Wa shetani.
Kama baba yako wa kiroho anaongozwa na roho wa shetani na anakubatiza kwa jina la shetani na anakuongoza kwa jina la shetani, wewe ni mwana wa nani?
Wa shetani. Na ndio maana Yesu na yeye alikuwa anasema watoto, enyi kizazi cha nyoka.
Sikiliza mtu wa Mungu. Cha nyoka. Kwa nini tuliitwa kizazi cha nyoka?
Hata Yohana naye amesema hivyo, kizazi cha nyoka.
Niseme kitu kimoja, tutarudi hapa kwenye kizazi cha nyoka. Mchungaji wako kama anatumia nguvu za giza, usitegemee siku moja kuiona nuru.
Nimba umwungere wawe akoresha impwemu z'umwijima, ntiwitege n'umunsi n'umwe kuronka umuco.
Paske kuna watu leo wanajua kwamba itafikia siku moja tutaokolewa kujina la mchungaji. Hapana. Kuna makosa mengi ambayo yanafanyika mu makanisa, samahani wachungaji na samahani watumishi wa Mungu. Huyu ambaye atakaye kubatiza, mtu wa Mungu nisikilize. Kama baba wako wa kiroho, baba yake wa kiroho alikuwa mchawi, akambatiza kwa jina la kichawi, huyu mtu bado hajaokolewa.
Ndio.
Huyu mtu anabaki ni mpagani hata kama anafanya kazi ya Mungu. Na huyu mtu hajajua kuokolewa, hakibatiza wengine watu kanisani kwa jina lile lile ambalo lisilokuwa limemuokoa la Kristo. Pia na hao waliobatizwa nao wanabatizwa kwa jina la kishetani. Sijui kwamba unanielewa.
Nakuelewa.
Ninarudilia. Baba wa kiroho, père spirituel wako, kama anatumikisha nguvu za giza, anakuombea wewe kwa nguvu zile zile za giza zenye naye aliombewaka nazo, na wewe nguvu za giza hizo zinakuambata.
Ndio maana ukishakuwa na pastere msharati, wewe utakuwa msharati mara 100.
Yes, utakuwa na fois deux parce que roho yako ina multiplier force mbili.
Mwingine mtoto aliona baba yake ni pasteri, alafu baba yake akakuwa msharati, anakuwa na sharatika na waamini wa mkanisa.
Ndiyo.
Sasa mtoto wake na yeye akaanza kufanya usharati. Wakamuuliza, mbona hivyo vitu unafanya? Mungu atakuua. Ase, mbona Mungu hayamuua baba yangu?
Voila.
Mimi ndio ataua.
Voila.
Manake na mtoto alishao kama baba yake njoo tili.
Ndio. Na kuna vitu vimoja ambavyo tunakutana vinaingia, eh? Vikiingia vinaingia tu. Paske wewe usitegemei mabadiliko yenye upanaki. Sisi watumishi wa Mungu tunapana chenye tuko nacho.
Ndio.
Kile kilichokuwa ndani yetu ndo tunapatia watu. Paske kama huna kitu ndani, hautapana kitu.
Ndio.
Mtu anapana chenye iko nacho. Kama mimi nimepewaga nguvu zangu kulimwengu wa giza, ukiwa mtoto wangu nitakupatia vile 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 vya ulimwengu wa giza.
Ndio.
Nitakupatia vya Mungu na mimi sina navyo?
Hapana.
Haya.
Oh, wakunzi ba Arimaso TV, mwumvise nanye ngo wakunzi. Unasikia kama hali ya Kiswahili ishanivamia sana. Nafikiri nishajaribu kusema Kiswahili lakini vikanishinda.
Kweli.
Nikaanza changa Kirundi Kiswahili, Kirundi Kiswahili.
Ndiyo,
Mtanisamee lakini. Bandugu Bakongomani, lugha ya Kiswahili haiko ya kwangu. Mimi naongea ni Kirundi. Lakini nikabarikiwa kumpata mchungaji mtoka mbali ambaye ananena ni kwa Kiswahili, ni kunena baba.
Kiswahili. Kusema.
Kusema.
Kunena ni kutabiri.
Ni kutabiri.
Au kuhubiri.
Hey, kwa njia nyingine wanasema Kiswahili nyama ya tembo.
Ndiyo.
Bakunzi ba Arimaso TV, ndibaza murabona ko ibintu bimeze neza kandi Imana yatugiriye neza, uriko wumva ibintu byinshi cyane. Tugarutse kuri karande, naravuze ko ico gituma hari abantu usanga bafise ingwara, amadiyabete ngo ni mu miryango, imitima ngo ni mu miryango, amaestoma ngo ni mu miryango, izindi ndwara nyinshi zikaguma zisubiriza zisubiriza zisubiriza.
Voilà.
Abandi nabo umuntu agera mu myaka 90 ari umusore, akarinda apfa atarongoye. Wagenda kuraba ugaca usanga Yani mufamilia kuko watu hata 10 bashakufa habaowi na banazeeka na banakufa banamuke vile vile. So kingine naweza nikasema ni kuhusu busharati. Ewa kule babu alioa wanamke 10, unakuwa kutana ile kizazi naendelea ni kuoa oa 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 oa.
Ndio maana tumesema kuna roho ya madai, esprit de réclamation. Hichi kitu watu wengi hawajajua sistemu ya dunia inatumika namna gani. Je, watumishi wa Mungu mnayenisikiliza, haujawahi kujiuliza kwa nini hawa watu mfamilia wao wanakufaka na aksida tu
na kugongewa na magari?
Aha, kila mwenye amepatikana tatizo wamugonze, wamugonze, wamugonze. Hao wanakufaga na aksida. Kuna wengine hujawahi kusikia mfamilia fulani wanakufaga na diabetes, igisukari. Kila na mtoto mdogo ngo akwa diabetes, ngo akwa diabetes.
Binarudia rudia.
Binarudia rudia. Wengine unasikia ngo oh hawa iwaje ni barongogwa. Abaolewagi banabakia kwabo, bote wanazaliaga kwabo. Unasikia? Kuna mwingine mwenye anakwambia atafanye biashara ya namna gani, hawezi kupanda, kuanguka anguka.
mamimba kuanguka
Kuna mwingine anakwambia aba mfamilia yao panakuwa basazi basazi. Wakizaa unakutana tu kuko msazi ndani. Unasikia?
Misi yose umuntu yabyara abana hakama habamo umusazi.
Hey, una mwingine unakutana mwiyo familia panakuwaga vilema. Unakutana kuna vilema hivi mfamilia. Unajiuliza hii familia ilifanyaga nini?
Ahandi bikuku.
Kuna mwingine akienda bakamuri. Kuna ingine familia ukikutana ndani unaingia unakutana wanawake wenye wanaolewa hawajengagi bunyumba. Wanaenda wanaolewa, lakini da quelque temps walishakuwa kwao. Hii inaitwa roho ya madai, esprit de réclamation. Nataka niseme katika ukoo wetu kuna vile ambavyo wazazi wetu wamefanya kama pacte, amasezerano Bakoze.
amasezerano bakoze.
Umuntu yaratanze umuryango kizazi chake. Akasema kwamba mimi nakuja hapa kumizimu, watoto wangu wote nitakaozaa watakuwa wako. Ule mtu anatoa kizazi katika ulimwengu wa giza, anafanya masezerano. Yale masezerano yanavunjwa na mtu yoyote atakayekombolewa na damu ya Kristo. Ni nani? Ni yule ambaye atajua siri. Ule mwenye atajua siri kwamba juu ya hivi vyenye niko napitia vinatokana na kitu fulani.
Mu yandi majambo ni umuntu azotahura amaze gukizwa, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, atari ukumwakira gusa, agaca ahishurirwa ibanga, agaca amenya ngo izi ngorane ndiko ndacamwo zivuye ko basogokuruza hari amasezerano basezeranye.
Ego.
Uyo muntu niwe azoshobora gusambura ivyo bintu.
Ego, kandi gusambura bica bisaba ko ataka kumizi, Ego.
ahera hasi. Hariya vyahereye.
Ego.
Yama nakusikia. Ndafa haleluya, haleluya.
Amen.
Ndumva uriko uraza.
Anatake kumizi pale, anashuka kule kumababu, anasema lie zote za mababu mimi nazivunja na damu ya Kristo. Hapo sasa ili utoke muliezo ya ulimwengu wa giza, il faut ukubaliwe 100% kuingia katika ulimwengu wa nuru. Ukibakia uko mulimwengu wa giza, unataka kuambata ulimwengu wa nuru na ujui ulimwengu wa giza utakudai.
Ndio.
Lakini ulimwengu wa nuru ujue je ndakiriye Yesu n'umukiza w'ubugingo bwanje mu izina rya Yesu, ukamwakira a 100%, hapana 50%. Hao rero ijya liaison ikacicika, ijya esprit iri muri wewe, ile connection ikachija pembeni, nija kure, ija pembeni.
ile connection ya kishetani
Mpwemu Yera rero akaza akagira rero
akaba muri wewe.
Muri wewe. Aha rero attention, attention, urazi ko ucumuye Mpwemu Yera aratandukanya nawe. Igihe ugize ibicumuro, chafua.
Mtu agenda kujichanga, Kujichafua.
Roho Mtakatifu anasema mahali kwa mwili wako ni mahali patakatifu pa Roho wa Mungu. Yaani utakapochafua Roho wa Mungu, Roho wa Mungu atabaki ndani?
Anaikaa pembeni. Kwa hiyo roho wa madai anakuwa yuko pale ili kurekipere poste yake.
Anareklame kwenye alikuwa.
Ndiyo. Anamwambia mfano, Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu 100 kwa 100. Lakini siku moja shetani iko natembea duniani. Mungu akamuuliza Ayubu, unatoka wapi? Ayubu akamwambia Mungu kwamba ninatoka duniani. Kisha Mungu akamuuliza Ayubu, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Mu lugha yetu ya Kirundi, Imana yabajije Satani, mbega Satani uvuye he? Satani yishura Imana ati, mvuye gukwiragira mu isi no kuyigendagendamo. Ikibazo gikurikira, none Satani, wabonye umugororotsi wanje Yobu?
Umviriza.
Ko mu bari mu isi bose.
Umviriza. Ikirundi kivuze neza.
Umugororotsi wanje Yobu, ngo ko mu bari mu isi bose ata muntu ahwanye nawe, atawumeze nkawe.
Voila. Kuanzia leo uwe mtakatifu katika dunia.
Ndiyo.
Usiwe Mkristo tu. Uwe Mkristo mtakatifu. Rudilia wala journalist.
Abe umukristo agororotse.
Wala.
Asiwe muvuguvugu.
Ariyo Abakristo
Batagororotse. Na Bibiliya yavuze mu Vyahishuriwe Yohana ngo ko urakazuyazi udakonje kandi ntubire.
Aya.
Yani mtu anaonekana yuko katikati.
Ndiyo.
Yani aratambikije.
Aya.
Bibiliya ngo ngomba nkudaho.
Direct. Sasa huyu mtu ambaye ni Mkristo asiyekuwa mtakatifu, huyu mtu shetani anamvamia kila wakati. Lakini mtakatifu hata kama akivamiwa na shetani, mtakatifu huwa anazijua kuzikagua majira, kujua kwamba hichi hakitokani na mimi bali kinatokana na Mungu.
Subiramo ako kantu.
Mkristo anapovamiwa na ulimwengu wa giza, anazikagua nyakati.
Iyo umukristo atewe n'isi y'umwijima, aratahura ivyo bihe,
Amenye ibiyo. Ego. Aratahura igihe ariko aracamo, Ego, natewe.
akamenya ngo natewe,
Kandi iki gitero Cyavuye kwa Satani.
cavuye kwa Satani. Sawa.
N'Imana irazi ko jewe mfise igitero.
Imana irazi ko natewe.
Yego, kandi Imana yambwiye ngo nshimike muri iki gitero.
Njo maana Biblia inasemaga mtetezi wangu
Ni yu hai.
Ahandi muri Bibiliya ngo umucunguzi wanje ari maso.
Tuseme kitu kimoja. Mungu, sisi katika dunia hii Mungu anaacha matatizo yatufikie. Si kwamba hatupendi. Ili kukamilisha imani zetu.
Kugira ngo ishitse kandi ikomeze ukwizera kwacu.
Ego.
Ya.
Sasa kuna watu ambao ni Wakristo lakini si watakatifu. Sasa leo mtu unayenisikiliza uwe Mkristo mtakatifu, maana watakatifu hawagusi miungu.
Ubu umukristo agororotse, kuko abagororotse ntibakora ku bigirwamana.
Ego. Ego. Nibasenga imizimu, nibasenga abasogokuruza. Ego. Sasa huyu mtu wote ambaye anajiita Mkristo anaomba bababu, huyu bado anaongozwa na roho ya mashetani.
Umukristo wese agisenga ibigirwamana, akija mu bapfumu, akija kuraguza, uyu muntu aracafise impwemu ya shetani muri we.
Ego. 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 Ya shetani, ni umupagani.
Bakunzi ba Arimaso TV, ndabashimiye kandi ndabakengurukiye. Ni umwanya udasanzwe, udasanzwe, udasanzwe Imana yari yaduhaye.
Okay.
Ndazi wumvise ibitari bike, urumvise ibintu byinshi. Dusozera, nashaka umukozi w'Imana agira isengesho asenze kuri wewe wakijijwe, mugabo kandi uriko urakurikiranwa n'izo mpwemu. Hari ibikuboshe, hari ingwara ziri kuri wewe, hari ibibazo uri kurisangamo. Rero biciye muri kino kiganiro no muri ano majambo wumvise mu muryango ingene bimeze, ariko wowe ku giti cawe wumvise ko uboshwe, wumvise ko hari imyuka ikuboshe. Rero ndashaka umukozi w'Imana Pasiteri Bwana Mutokambari usenge turangiza kino kiganiro, usengere abakunzi bari Maso TV bari ahantu hatandukanye, bari muri Kongo, bari mu Burundi, bari henshi ku isi nkuko nabivuze, bariko baragukurikirana kugira ngo Imana ibabohora, kandi turamaze kumva intahe nyinshi ko hari abantu babohoka biciye muri kino kiganiro.
Okay.
Kazi.
Ndugu zangu wachungaji wa Kristo, watumishi wa Mungu wenye mmenisikia leo, kama gisi nimeanza mwanzo nimesema kwamba naitwa mchungaji Mtoka Mbali, naongoza huduma ya Chemchem la Uzima, kanisa la Authentic Church. Niseme kitu kimoja kwamba leo nataka tuombe, na utakaposikia ujikaze kuacha kuomba miungu. Miungu uache. Paske hakuna ushirikiano zidi ya nuru na giza. Hakuna.
Muco n'umwiza ntibihura.
Ego, havifanyagi kazi fasi moya. Mtu asikudanganye. Mtu ukiomba miungu uwe wewe ni mpagani. Ukiomba Mungu wewe ni Mkristo. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu, na kama tunaongozwa na Roho wa Mungu basi tubaki tunategemea Mungu tu.
Haleluya.
Haijalishi nyakati zote tunaweza tukapitia, lakini Roho wa Mungu yuko pale kutuongoza na kutuonesha njia. Kwa hiyo tunataka kwenda kuomba pamoja. Mungu akusaidie kama unapitia dalili nzito ambazo unazo. Inawezekana kwamba kuna kadawa walikupatiaga wakakwambia ufunge kumkono, huo unatembea ndo protection ya maisha yako. Nataka nikwambie hakuna dawa inazidi damu ya Yesu.
Yeah.
Hakuna. Hakuna. Kuanzia leo uache. Inawezekana kuna ushanga wamekupatia utie mkiuno, eti kwamba huo unatembea ndio itakusaidia. Oh, wakakwambia utembee na hii chapeau, ukikuwa unatembea na hii chapeau isinyeshewagi mvula, walikupatia makondisio za mingi. Lakini nataka nikwambie damu ya Yesu ni dawa tosha juu ya dawa zote juu ya maisha ya mwanadamu.
Haleluya.
Na naenda kukuombea kama kuna kitu chochote ambacho waliachilia juu ya maisha yako kiende kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Twende kuomba.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watu wako siku ya leo.
Haleluya.
Umenipa kibali cha kuwa mbele ya uso wako, na tumekaa hapa tumezungumza mambo mengi kuhusu ulimwengu wa roho, pia ulimwengu wa giza, kuhusu roho ya madai, kuhusu wale wanaozaa vilema hawajui imetokana na nani.
Haleluya.
Lakini Mungu, ninakuita katika siku ya leo uende kusaidia kila yoyote ambaye yako nasikia sauti yangu hii. Mungu, umutatue na kamba hizi, umunyakue kwenye mikono ya shetani, umurahisishie na aende kuona njia.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nuru yako Kristo itembee pamoja naye.
Kwa jina la Yesu.
Mtu huyu, mama huyu aliyelia siku nyingi hazai kwa sababu kitumbo chake kimefungwa, kwa sababu wamempatia madawa mingi atie kwenye tumbo. Mungu, ninakwenda kuviharibu ya kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mtu huyu aende kufunguliwa na awe na amani kwa jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu itengeneze maisha yake kupitia jina lako Kristo Yesu, Roho Mtakatifu ambaye aliyekuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Murakoze cyane bakunzi ba Arimaso TV. Bavuze ngo akaryoshe ntigahora mwitama. Oya. Mutumishi wa Mungu, nizere yuko nitwabahamagara muzogaruka mu gice gikurikira.
Ego, ego, vraiment.
Imana iguhezagire.
Amen.
N'akahe kajambo wobwira abakunzi ba Arimaso TV turangiza?
Arimaso TV, naomba mtufuatilie sana kwa TV yetu. Tutakuwa sana hapa, mtatuambia vile ambavyo tunahitaji tufunue. Baadaye watatuitisha hapa, tutaandaa somo, tutakuja tena ili tufundishe. Mungu awabariki sana.
Ya, gira subscribe nkuko nabivuze, hanyuma ushare ikiganiro ku bantu benshi, wandike muri commentaire nawe uko uri kurabona ibi bintu, ugire like, biraza kutwereka aho wagejeje gukunda ibi bikorwa. Imana ibahe umugisha mwese, bahezagire, mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.